Na mstari wa 4 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Unaona? Sema amina, ubarikiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Tafuteni uso wake siku zote.
Tafuteni uso wake siku zote.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba urudie tena pale kwa.
Nitarudia tena kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa 4 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Mtake Bwana na nguvu zake.
Utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku zote.
Amen.
Msitafute vitu vingine. Mtake Mungu na nguvu zake. Mtafute uso wake siku zote. Utakuwa ni silaha ya Mungu. Kuna mtu anayenielewa vizuri? Usiwe yule mtu ambaye unakata tamaa. Maandiko yanasema mtafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio siku fulani fulani. Kuna watu wanamtafuta Mungu kwa bidii wakati wa vita zao, alafu wanataka wamuone pale wakati wa ile vita imeinuka. No. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anatuhimiza tumtafute uso wake siku zote. Wakati wa furaha mtafute Bwana, wakati wa huzuni mtafute Bwana, wakati wa vita mtafute Bwana, wakati usiokuwa wa vita tafuta uso wa Bwana Yesu. Kuna watu wananielewa vizuri. Ulimtafuta jana hujampata, hakuna shida, mtafute na leo, tamani nguvu zake. Unaweza ukanielewa vizuri? Ndio. Huwezi ukamtafuta Mungu kesho, mtafute leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jana ulimtafuta haukumpata, mtafute na leo, usikate tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unapomtafuta leo, utamuona kesho atatokea kwenye barabara zako, kwenye kazi zako, kwenye mipango yako. Atakusimamisha uwandani na utasimama pale na utanyosha mikono na bahari itakawagawanyika na utapita na utafika ng'ambo na utageuka na utanyosha mkono na bahari itafunga na maadui wako wote wataenda na maji kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ulimkosa jana Yesu, haimaanishi na leo utamkosa. Leo utampata. Na wewe umekusudiwa hapa leo utampata. Na unayenisikiliza leo utampata Yesu leo, na kesho yako itakuwa salama. Kesho ya biashara yako itakuwa salama. Kesho ya uzao wako itakuwa salama. Kesho ya kazi yako itakuwa salama. Sema amina na utabarikiwa. Unapomtafuta Bwana, tamani na nguvu zake. Msihi Mungu kwamba ninaomba nisaidie nikutane na nguvu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi kuna mtu anaweza akanielewa. Ndio, ukiwa na nguvu za Yesu utavuta baraka. Ukiwa na nguvu za Yesu utawapokonya maadui kilichokuwa cha kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na nguvu za Mungu utaweka mipaka. Mahali nyayo zako zitakapokanyaga kuna mipaka pale, adui hawezi kusogea pale, kwa sababu falme mbili haziwezi zikakaa pamoja. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo inatakiwa umwambie Mungu, ninaomba nisaidie nguvu zako. Haleluya. Omba msi Mungu siku ya leo, ili vyanzo vyote vya kiroho vinavyoleta mashambulizi kwenye maisha yako viharibiwe, ili wewe uwe huru. Ng'ang'ana na Mungu, mwambie Mungu, mimi sitaki kuendelea kupita kwenye hii shida, sitaki kuendelea kuteseka na hili jaribu, sitaki kuendelea kuwa mtumwa wa shetani, nataka kuvuka. Sema amina, ubarikiwe. Sema nataka kuvuka. Sema nataka kuvuka. Sema nataka kuvuka. Rudia mara tatu.
Yesu mikono yako ya baraka. Mgeukie neiba, mwambie leo nitavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo nitavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu rudia tena, sema leo nataka kuvuka. Nataka kuvuka. Sema e Bwana Yesu, nisaidie nguvu zako, ninataka kuvuka. Rudia mara ya pili, nataka kuvuka. Rudia mara ya tatu, nataka kuvuka. Rudia mara ya nne, nataka kuvuka kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu leo watavuka hapa. Utavuka pale uliposhindwa kuvuka. Utavuka pale ulipokwama. Utavuka pale ulipowekwa kwa jina la Yesu aliye hai. Vuka sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Na Yesu akubariki sana. Sema e Bwana Yesu, leo naenda kuvuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, leo naenda kuvuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, leo naenda kuvuka kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapa wapo walipokusudiwa kuvuka leo. Nakwambia utavuka leo. Nakwambia utavuka sasa. Nakwambia Yesu anakuvusha leo. Hicho ulicho nacho hakitafeli, utavuka nacho. Hicho ulicho nacho hakitakwama, utavuka nacho. Wataenda na mali zako, utavuka na cheti chako, utavuka na cheo chako, utavuka na uchumi wako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaongea na watu ambao walikuwa wanashika pesa na matatizo yanatokea, na kwambia hayatatokea tena kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na watu ambao kila wakiingia kazini ni mateso na vita. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakwambia utakaa na vita itatokea tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nasema hivi, kwa jina la Yesu aliye hai, utakaa, utafanya biashara, utakaa ndani ya ndoa. Yesu atakusimamisha mahali fulani ulishindwa kusimama, leo utasimama. Yale matatizo uliokuwa unayaona hautayaona tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hautayaona tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa nini hauendi kusimama tena kama yule uliokuwa unasimama, bali utaenda kusimama kama silaha ya Yesu Kristo aliye hai, kama rungu la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kila mahali utakaposimama, vita haitasogea tena, matatizo hayatasogea tena, watu wabaya hawatasogea tena, wenye hila hawatasogea tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu Mungu anaenda kuwabariki. Atabariki na uzao wao, atabariki na watoto wao, atabariki na nyumba yake, atabariki na shamba lako, atabariki na kapu lako, atabariki na fedha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fedha atakayoishika leo itakuwa na nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Ni fedha itakuwa iliyotakaswa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa sababu inashikwa na mtu ambaye ni silaha ya Yesu Kristo, ni rungu la Yesu Kristo ndani ya maisha yake ya kila itwapo leo. Kila kitakachoingia cha baraka ambacho Mungu amekisudia kwenye maisha yako hakitaguswa na yoyote kile, kwa sababu kinaenda kwenye mikono ambayo ni salama, na sio salama tu, ina nguvu ya Mungu ambayo ndani yake imebeba silaha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Leo kuna pesa yako haitachezewa na chuma ulete, haitachezewa na magonjwa, haitachezewa na mikosi. Nafasi itakayosimama leo ni Yesu mwenyewe amekusimamisha. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Kuna watu wanaelewa. Ninaomba mtu wa Mungu, ingia ndani ya neno la Mungu. Hapa duniani utaishi kwa kujiamini na kumwamini Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Utaishi kwa imani ambayo itakuwezesha kumwona Mungu kila inapoitwa leo. Mungu anasema atatubarikia, atatuponya, atatuinua kulingana na viwango vya imani tulivyokuwa navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usiwe na imani ambayo itasababisha usifikie kiwango cha kuaminika na Mungu. Kuna vitu ambavyo unaweza uvipati katika maisha yako, hawavisogei katika maisha yako sababu Mungu bado hajaamini kukupa hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweza akakupa na ukawa sio mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine usione huoni matokeo ya majibu yako ukaona kwamba Mungu hakujibu. Kuna wakati Mungu anataka akujibu ili umtukuze, akujibu ili umuinue, akujibu ili umwabudu, akujibu ili akumbariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo hebu badilisha leo mtazamo wa ufahamu wako kuhusu Mungu. Hebu badilisha leo mtazamo wa ufahamu wako kuhusu Mungu aliyeruhusu huku duniani. Sio wa kawaida. Mungu akisema amesema. Yeye sio kwa mwanadamu aweze kugeuka. Neno lake litasimama pale pale, mtu wa Mungu. Usiwe nje ya neno la Mungu. Kuna simba na nyoka na dubu. Kaa ndani ya neno la Mungu. Kuna silaha za Mungu kuangamiza hao wadudu wanaokuja kwa sura za wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna wakati Mungu anafurahia sana hapa duniani kama utamwakilisha kama chombo chake. Vita inapokuja anakuona umesimama imara. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo hebu badilisha mtazamo kuhusu Mungu. Usimchukulie Mungu ni kitu cha kawaida sana huku duniani. Kadiri utakavyomchukulia Mungu na kumfata Mungu kwa ulegevu, ndio kiwango chako hicho hicho. Hautamuona Mungu wa matokeo makubwa. Utamuona Mungu kwa kile kiwango ambacho unakihitaji wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unaposimama katika maombi, omba na nguvu za Mungu. Omba na nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Yoyote anayekamata maisha yako ni wewe unampa malango ya kukuonea, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio mtu wa kawaida hata kidogo. Leo Mungu akuonyeshe mwanga wake na ujitambue ya kwamba wewe kumbe huku duniani umewekwa kwa kusudi maalum. Kuna mahali inatakiwa usimame uonekane kama silaha ya Mungu. Kuna mahali inatakiwa usimame uonekane kama rungu la Mungu. Kuna mahali ukiwa wewe umesimama vizuri na wengine wanaokuzunguka, milango yao itafunguka. Milango yao itakuwa wazi ya baraka. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Yesu akalete baraka ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema leo nageuza hali mbaya kuwa hali ya baraka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo nageuza mtazamo mbaya mbele ya Mungu kuwa mtazamo usiokuwa wa kawaida kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pe Yesu tena mikono yako nyingine. Hebu leo toka kama shujaa. Toka kama shujaa. Toka kama shujaa. Geukia neiba mwambie leo natoka kama shujaa hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usijione wewe ni wa kawaida mbele ya watu waliokuzunguka. Kila mtu ajiamini yeye kwanza. Usipojiamini wewe hakuna mtu atakayekuamini. Sema amina na utabarikiwa. Anza kujikubali wewe kwanza. Mimi ni mzuri. Sema amina, ubarikiwe. Mimi ninaweza. Sema amina, ubarikiwe. Mimi ninaanza. Sema amina, ubarikiwe. Anza kujikubali kwanza wewe. Sema amina, ubarikiwe. Hakuna mwanadamu atakayeanza kukubali. Hata akikukubali atakukubali kwa njia zake mbili. Aidha una faida kwake Au kuna kitu anatafuta kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Mungu abariki neno lake. Mungu abariki maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, punga mikono yako, sema umaskini kwa heri. Sema umaskini bye bye. Sema laana za dunia hazitanipata leo. Kwa heri, kwa heri. Embu ziage kabisa, ziage kabisa, aga kabisa hizo roho. Aga, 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 aga. Waambie kwa heri leo nina nguvu za Mungu. Waambie kwa heri chanzo cha matatizo leo. Waambie kwa heri nina nguvu za Mungu. Sema kwa heri shida zote. Hautanipata, nina nguvu za Mungu leo. Hautanipata, nina baraka za Mungu leo. Hautanipata, nina neema ya Mungu leo. Sema toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja ampe Yesu makofi ya ushujaa, sio wa kawaida. Na Yesu alibariki neno lake. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Wewe ndio.